Luludiva amejitokeza hapa kwenye akaunti ya Instagram ya kwake Maimartha baada ya Maimartha bwana kuwa ametoa huu mbea wa kwamba Luludiva anataka kuolewa, lakini mume wake mtarajiwa ni mume wa mtu, na mke wa huyo mume mtarajiwa wa Luludiva Maimartha akamtafuta na ametoa onyo zito kwa Luludiva. Sasa Luludiva amejitokeza hapa kwa Maimartha na kujibu kuhusiana na hiyo taarifa ambayo Maimartha akaitoa. Japo ndo hivyo, Maimartha alimpigia Luludiva simu na wakazungumza na Maimartha pia akamtafuta na mke halali wa mume mtarajiwa wa Luludiva naye akazungumza. Sasa Luludiva bwana amekelekwa na hicho kitu kwa sababu Maimartha ni amemtangazia Luludiva kuwa anataka kuolewa, lakini ndo hivyo na mume wa mtu. Kwa hivyo ni mtu ambaye anaiba mabwana za watu mjini. Sasa Luludiva bwana amejisikia vibaya. Maimartha ameposti hii taarifa.
Maimartha, kwa nini unanipigia asubuhi asubuhi sana? Una shida gani?
Nasikia unataka kuolewa tena, unataka kuolewa na mume wa mtu, mkeo anakutafuta vipi? Hizi habari wewe unazo?
Kuna siku nitakuja nikuvunjie heshima Damai, alafu utaniona mimi ni mtu mbaya sana kwako.
Usifanye hivyo mdogo wangu, kwani wenyewe mlifanya siri au ilikuwaje? Maana yule baba mwenzako akikaa anaongea na wenzake, na ndio maana mke wake amejua. Umekutana naye wapi mchumba wako?
Mjini hapa hapa.
Lakini hujua hapa hapa mjini kuna watu wanakumezea mate Divana, eh? Umewaacha wote hao, yani wataki, kuna mpenzi wako tu mwenyewe.
Hapa nimewachoka.
Mpaka Divoice umemchoka Harmonize.
Niacheni, msinihusishe na mahusiano ya mtu mwingine yote. Nina furaha jinsi nilivyo.
Divoice nimzungumzie, si ndio?
Maimartha, Maimartha.
Au nisimzungumzie? Basi Aisha, tuzungumzie mpenzi mpya sasa, mtarajiwa wako, eh?
Mm? Mm.
Ni mwanaume wa aina gani?
Mimi mwanaume tu. Niache mai bwana.
He must be handsome.
Sana.
Eh? Ah, unamwambiaje mume wako mtarajiwa?
Nampenda sana.
Mtume ameshaenda kutoa mahari?
In progress.
Nampigia huyo mwenye mume anayemtafuta Luludiva.
Pole sana, nimeambiwa unamtafuta Luludiva.
Eh, tena kwa udi na uvumba.
Kwani kosa lake lipi dada?
Ah, ah. Niambia kosa yake lipi? Jamani, mume anauma. Aache kuizongea ndoa yangu tena, ikiwezekana akome na atafute mwanaume wake aolewe. Bado namhitaji mume wangu. Nyie wasanii mna matatizo, yani mna matatizo sana. Kwa nini msianze wenyewe na watu wengine? Lazima wanaume za watu, na mnajua kabisa, sio kwamba hajui, anajua kabisa kwamba huyo ni mwanaume wangu, ni mume wa mtu.
Ah,
Nijenga ndoa yangu kwa muda mrefu sana, yani sana, na bado naihitaji.
samani, kwani umekaa kwenye ndoa yako na mume wako kwa muda gani?
Tunakaribia mwaka wa 6 sasa hivi.
Alafu Luludiva bwana amejitokeza hapa kwenye comment section na kumchana Maimartha kwa kumwambia kwamba na mtu wa uongo umeweka we kiboko. Sasa Luludiva manake kwanza amemkataa yule ambaye mwanamke ambaye sasa anadaiwa kuwa eti ni mke halali wa yule mume mtarajiwa wa mume kwamba mume mtarajiwa wa Luludiva. So Luludiva amekanusha kuwa huyo mwanamke ambaye anazungumza hapo, ambaye Maimartha anasema ni mke halali, sio kweli. Luludiva anasema huyo ni mtu wa uongo ambaye Maimartha amemtafuta na wakafanya hicho alichokifanya, sio mke halali wa mume mtarajiwa wa Luludiva. Kwa hivyo Inawezekana Luludiva anamaanisha kuwa mume wake mtarajiwa si mume wa mtu bali ni wa kwake mwenyewe na anatamba naye mwenyewe. So Luludiva amekanusha hilo kuwa huyu ambaye Maimartha amemweka kama mke halali wa huyo mume mtarajiwa Luludiva sio kweli. Maimartha ametunga, ametafuta mtu wa uongo. So Luludiva anasema na mtu wa uongo umeweka we kweli ni kiboko. Akanyosha mikono juu akasema hiyo story ni uongo. Manake Luludiva amekanusha kuwa story hiyo ya huyo mwanamke eti kudai kuwa Luludiva anatembea na mume wake sio kweli, ni uongo. Anasema unapata faida gani au ukifanya huo, akatukana ujinga wako tuseme hivyo. So anamuuliza Maimartha kuwa anapata faida gani akifanya huo, akatukana hapo tusi kidogo zito kweli kweli, lakini kwa maisha ujinga wako unapata faida gani Maimartha? So Luludiva hajakanusha kuwa yeye anataka kuolewa, yeye ana bwana mpya mjini, lakini issue ni huyo mwanamke ambaye Maimartha amemweka hapo na kudai kuwa ni mke halali wa mume mtarajiwa wa Luludiva. Luludiva anasema sio kweli, ni mtu wa uongo. Sasa hapa huyu akaja akasema kwamba pole sana Luludiva, lakini ilibidi umpige huyo. Huyu anasema kwamba Luludiva, mbona ulikuwa unacheka alafu hapa ume paniki. Huyu akasema pia kwamba usijali mdogo wangu, hiyo ni AI 120%. By the way, Luludiva alikuwa anacheka kipindi anaongea na Maimartha. Kitu ambacho kimekuja kumkwaza ni kuona Maimartha ametafuta mtu wa uongo na kudai kuwa ni mke halali wa huyo bwana ambaye anataka kumuoa Luludiva. Huyu akaja akasema pia kwamba Luludiva, wewe demu unapendaga makiki na kuzungumziwa akina Zama na mtu yoyote wa heshima akipigiwa simu akaulizwa swali moja tu kama hataki anakata simu. Wewe demu ni zero brain, if you una act hutaki, kumbe una vibe nayo chefu. Huyu anasema kwamba acha drama Luludiva, kwani huwezi kukata simu kwani huwezi kukata simu. So anamwambia Luludiva kwamba kama kweli alikuwa hapendi kitu kinachozungumziwa na Maimartha angekata simu. Nadhani Luludiva watu hawajamuelewa. Luludiva amechukia kuhusiana na yule mwanamke ambaye Maimartha amemweka kuwa ni mke halali wa mume mtarajiwa wa Luludiva, hicho tu. Lakini swala la yeye kuwa na bwana mpya mjini amekubali, kufunga ndoa soon amekubali na kila kitu, lakini issue ni kuwa na mume wa mtu. So huenda kweli yule bwana sio mume wa mtu kama ambavyo Maimartha amezungumza. Huyu akaja akasema pole sana baby. Maimartha akaja akamjibu Luludiva kwa kumwambia kwamba bibi harusi mtarajiwa hatukani. Maimartha mnafiki kweli kweli, eti bibi harusi mtarajiwa hatukani. Kwa sababu kwamba Luludiva tunauza laptop okay. Huyu akaja sasa pia kwamba Maimartha mwambie mke wa Barnaba, mbona mimba wala mtoto hana, kumbe ilikuwa ni kiki tu, muda wote yuko kibarazani kakaa. Huyu akaja akasema makasiriko ya nini? Simu apokee Lulu alafu wewe uumie ka wanajibizana hawa.